Aliyezaa ni Zuchu. Namshukuru na nampongeza, na Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake. Nimefurahi sana. Na mimi ningekuwa sina matatizo ningeenda kumpa hongera, ningeenda kumuona mtoto. Lakini mimi pia na mzigo wangu hapa ambaye natakiwa ni ulee. Sasa waache, waache. Zuchu nampenda na nampa hongera nyingi sana. Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake, amuondolee maradhi, amuondolee hasada na kila kitu. Lakini sio watu wengine wanataka kugombanisha watu, wanasakama hivi. Huyu mama ana akili timamu kweli? Huyu mama hebu akapimwe akili zake muone ana matatizo gani. Ana matatizo, yani ana matatizo kupita kiasi. Madaktari wapo wakampime huyu mama akili. Asijifaharishe kwa sababu ye ni kungwi, anajitutumua. Anajitutumua nini yule mama? Anajitutumua nini kusema watoto wa watu? Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Sikutaka kuzungumza leo. Sikutaka kuzungumza leo. Mimi naweza kuachia wanasheria wangu wakafanya kazi. Wakafanya kazi tu huyo mama kungwi, nione tutafikishana wapi.
Na mama, tangu ambapo Wema amejifungua kukiibuka maneno kwamba kwanza walioji kwamba kwa nini amekuwa na makeup, kwa nini alikuwa anatembea kwa nguvu zote. Yaani kila mtu alikuwa hajui nyuma panzia kuna nini.
Hivi nataka nikwambie, day one mimi nimepigiwa simu, Wema kapelekwa hospitalini. Nimeondoka nimeenda pale. Wema alivyotoka theater ulikuwa huwezi kumwangalia kwamba ni Wema. Alikuwa anatetemeka, anatetemeka mpaka tunamshika mikono. Tukaambiwa hiyo ni kawaida ya mzazi yoyote akitoka theater. Kwa sababu nafikiri wana vidonge ambaye huwa wanapewa, wanaviweka chini ya ulimi. Alikuwa anasheki mpaka tulikuwa tunasaidiana namna gani, anaomba maji, anasema nishikeni, nipeni uji, nipeni nini. Yani walimpa masaa 8 hivi, 6 mpaka 8. Ndio akamletea uji taratibu. Wema yuko active. Umenielewa? Hakuwa na pressure. Hakuwa na tatizo lolote. Umenielewa? Baada ya 3 days pale amenyanyuka, ilikuwa ni siku ya 3.
Na watu sasa pale walikuwa hawajui kama ile ni siku, wanajua labda ndo katoka kujifungua.
Ilikuwa ni siku ya 3. Kwa nini mwanangu ni star? Kwa nini asijipendezeshe? Ha? We kama umezoea kutoka na matongotongo ni wewe. Mimi nawashangaa. Kwa nini asipendeze siku ya 3 na anaambiwa fanya mazoezi? Utaacha kufanya mazoezi unaogopa ulimwengu utasema nini? Utaacha kufanya mazoezi unaogopa huyu mama kungwi atasema nini? Mimi nawashangaa sana. Nawashangaa, siwaelewi. Kila mtu, wengine wapo wanaovimba, wengine wapo ambao hawavimbi. Umenielewa? Mimi mwenyewe nilikuwa sivimbi. Najifungua leo, kesho nishanyanyuka. Mimi nilikuwa nachukua gari naenda kufanya shopping Kariakoo, namwachia mume wangu nani? Marehemu mume wangu namwachia mtoto. Sasa kama mtu una matatizo ni matatizo ambayo Mwenyezi Mungu kakupa. Umenielewa? Mwingine anazaa sasa hivi yuko hoi bin tabani. Ni kulingana na damu ya mtu, ni kulingana na afya ya mtu na matatizo mengine ya kibinadamu, ya kiuzazi. Sasa wewe ukiwa mtu mzima huwezi kuyajaji. We ni nani? We ni nani unakosoa wasanii wote? Yeye anataka kuingilia wasanii wote kuwakosoa, anajifanya anajua, anajifanya na mdomo sana. Una mdomo, kuna mtu ambaye hana, hakuna mtu aliyoletwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu hana mdomo. Na tukiamua kusema kila mtu atasema lake analolijua. Umenielewa? Sasa yule mama amkome mwanangu, amkome mwanangu kama jinsi alivyokoma kunyonya ziwa la mama yake. Awazoee wale wale, lakini sio mtoto wangu. Yeye sio mtoto mdogo, anajua. Hawezi kuwapa wasanii hata wapate relifu. Anataka kujifanya kila kitu anaweza kudadavua anavyotaka mwenyewe kudadavua. No, mwambie ni tena mimi asiingie kwenye 18 zangu.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.